The best thing you can do for yourself is to worship the Lord, to praise Him, to honor Him, and to tell Him, God, there is no one else like you, dear Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Father, we give you praise. Father, as I share your word, I pray that this one shall come forth with the power and clarity into the ears of your people today. May this word, Lord, be understood by all, that, Lord, we shall get from one glory to another in Jesus' name. Amen. Tunazidi katika mafundisho ya madhabahu na kujenga tena madhabahu. Tunasema ya kwamba tunahitaji kuona Mungu, na nataka kuzungumza mchana wa leo juu ya kuhani wa madhabahu. Sema kuhani wa madhabahu. Sema kuhani wa madhabahu. Nilisema Jumatano ili kwamba uweze kuelewa mambo haya, and I pray Mungu awasaidie kwa njia zozote mpatikane katika ibada za katikati ya wiki, kwa sababu ibada sio Jumapili peke yake. Amen. Ili uweze kuelewa mambo haya tunayoyafunza, lazima uelewe Mwanzo chapter 1 verse 26 na uelewe Zaburi 115 and verse number 16. Those people, watu ambao puuza mafundisho haya ni watu ambao hawaelewi vile ambavyo Mungu hufanya kazi. Na naomba Mungu atusaidie tuweze kuelewa vile ambavyo Mungu hufanya kazi. Maana mara nyingi watu wamekaa kanisani mpaka watu wa dunia wametuchekelea, watu wa dunia watu wametuuliza yuko wapi huyu Mungu wetu? Na mara nyingi ni kwa sababu hatujui jinsi Mungu hufanya kazi hapa duniani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Genesis chapter 1 and verse number 26. Let's read these verses as a reminder, kwa sababu ningetaka kila mmoja aliye katika kanisa Redeemed Gospel Church apate kuelewa mambo haya. Then God saying, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on earth. Psalm 115 and verse number 16. Psalm 115 and verse number 16. Psalm 115 verse number 16. The heaven, even the heavens are the Lord's, but the earth he has given to the children of men. Unapoelewa maandiko haya, ndio utaweza kujua how God works on earth. Watu wengi baada ya kuokoka, watu wengi baada ya kuingia kanisani, uishi maisha ya ukiwa, uishi maisha ya kuhurumiwa, uishi maisha ambayo haisongi, kwa sababu hatujaelewa ya kwamba dunia hii Mungu aliipeana kwa mwanadamu. Are you hearing what I'm saying here today? Mungu aliumba mbingu kama makao yake na dunia akaipeana kwa mwanadamu, kiasi kwamba Mungu haingilii mambo ya wanadamu pasipo kuruhusiwa na wanadamu. Are we together, church? Maana kuna watu wengi waliokoka wanangojea Mungu atende. Ndio sababu hawaombi, wanangojea Mungu atende. Ndio sababu hawatoi, wanangojea Mungu awatajirishe. Ndio sababu hawafanyi chochote, wanangojea Mungu afanye. Mungu hafanyi chochote duniani kabla ya kuruhusiwa na mwanadamu. He will never come to your life if you have not invited him. That's why I want you to understand. Ili kwamba wengine wanapotajirika, wengine wanapoinuliwa, unaposikia nililetewa sadaka ya mahindi ngumu kilo 1, ikiwa ni chakula nyumbani, lakini leo sina haja na kilo 1 ya mahindi. You understand what I'm talking here about? Ni lazima uelewe hii ni safari tunaenda na Jehova. Lazima uelewe safari hii ya Mungu si ya kusimama ukianguka.
Kesho ni ya kufanya uamuzi ya kwamba kusonga ni kusonga, kuenda na Yesu ni kwenda, kule mbele kutakuwa salama. Lazima uelewe safari ya Yesu ni kuamua. Haleluya, haleluya. Hatuna nafasi ya kurudia darasa, kwa sababu shinda tulio nayo na watu wengi kanisani wanaishi kurudia darasa za Yesu. They are ever repeating classes. Pastor, nimeokoka leo, kesho amechukuliwa na mwanaume mkora, anarudi tena. Oh pastor, leo nimekuja niombee, nimeokoka tena. Kesho kutwa anakuta pesa ya mtu anapita nayo, anarudi reverse. I pray for you that you shall not keep on mark typing in this life. That you shall not keep on mark timing in this life. Afadhali uendange hatua moja, lakini hakuna kurudi nyuma. I have made up my mind. Bwana, sitarudi nyuma. Hatariwaje, hatutarudi nyuma. Mwimbaji aliimba wimbo akasema, lazima tuendelee, hatutarudi nyuma. Hata kuwaje, hatutarudi nyuma. Nimemuonja huyu Yesu, nikamuona akiwa mtamu. Hata uniambie kule nyuma kuna wasichana siwataki, hata uniambie kule nyuma kuna mambo mazuri siyataki. Nimeamua sitarudi nyuma. Kuna mahali nimetoka, kuna mahali naelekea. Hey! Mtu aseme haleluya. Watu wengine wanaishi reverse, wanaishi kurudi nyuma. Yaani hautendi dhambi kwa sababu haujajaribiwa. Kwa nini ulitenda hii? Pastor, ni majaribu. Nani alikuambia hatujaribiwi? Twajaribiwa usiku na mchana, twajaribiwa na macho, twajaribiwa na masikio, twajaribiwa na pesa, twajaribiwa na magari unatuona tukiendesha, twajaribiwa kuficha watu kule ndani, tunajaribiwa kila siku. Ni uamuzi tulifanya, ni uamuzi tulifanya ya kwamba tutasimama na Yesu, tutatembea na Yesu. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Nasema mtu aseme haleluya. Dunia hii Mungu alipeana kwa mwanadamu. Mungu hatafanya chochote hapa ambacho hajaruhusiwa. Amen. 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 Ndiposa nataka tuelewe habari ya madhabahu. Nilianza kufunza nikikuambia Mungu ukutana na mwanadamu kwa madhabahu. Amen. Watu waliopotea njia wanazunguka kila mahali. Sema madhabahu ni moja, madhabahu ni moja. Kama hauko kwa hiyo madhabahu, yani watu waliochukuliwa akili zao zikawekwa kwa shimo. I pray for you to get the understanding of the word of God. Kuelewa ya kwamba madhabahu ni mahali mwanadamu ukutana na Mungu wake. Mimi sihitaji kwenda Nakuru, sihitaji kwenda Bomet ili kwamba nikutane na Mungu wangu. I can turn my house into an altar. I can turn this place into an altar. I can turn my body into an altar. Angalia mtu mwambie acha kubebewa akili na wanadamu. Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu, an altar is a place where spirits meet humans. It is a place where divinity meets humanity. Wanaokuambia wanaenda kutafuta madhabahu, waambie wakuje shule ni wafunze vizuri, kwa sababu kuna watu ambao akili zao ziliondolewa. Badala ya kuwa renewed, akili zao zikaondolewa. An altar is a meeting place between humanity and divinity. Ndio sababu kila mahali Ibrahimu alikuwa anaenda, Mungu akimwambia nakupea hiyo nchi, anajenga madhabahu, anasema hapa ndipo tumekutana na Mungu wangu. I pray for you, ukiwa kwa ile kona, ukiwa kwa ile kona, uweze kukutana na Mungu wako. Mtu aseme haleluya.
Sema amen kama unanisikia. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipeana dunia. Every time you want to meet a spirit, you have to be on an altar. Are we together? Salimia mtu mwambie tunaelekea mahali leo, tunaelekea mahali leo. Tunaelekea mahali ya mtu kukasirika na pastor leo. Mahali pote you will meet a spirit, there has to be an altar. Kwa sababu roho hazifanyi kazi kwa ulimwengu wa wanadamu pasipo kutumia wanadamu. Iwe ni shetani, lazima atumie wanadamu. Awe ni Mungu, lazima atumie wanadamu. I pray for us to get understanding of what an altar is. Madhabahu sio ile kakitu kamejengwa kakawekewa carpet ya red. No, an altar is a place where humanity meets divinity. Somebody shout hallelujah. Upon every altar there is a sacrifice. Kwa sababu God and the Spirit respond to sacrifice. Spirits respond to sacrifice. I say again, spirits respond to sacrifice. Roho hazijibu wakati hakuna chochote. Roho ziwe ni za kipepo ama ziwe ni za kiungu, spirits respond to sacrifice. When they see a sacrifice, Mungu alikuwa ameambia makuhani, you shall offer a sacrifice upon the altar, na nitasikia harufu ya sadaka ya kuteketezwa, na mimi nitashuka niwabariki. Praise the name of the living God. Asubuhi tukafunzwa habari ya sadaka za kuteketezwa. I pray that we understand what God is telling us. Kama watu wa zamani walitoa sadaka za kuteketezwa, hii ni sadaka ambayo ungeleta kwa Mungu. Unatoa kama ni ng'ombe mzima na haukuli chochote, unaichoma yote, unasema hiyo harufu imwendee Mungu wa mbinguni. Leo tunataka kuleta sadaka, lakini ni sadaka ya change ambazo zilibaki kwa mbao za nyumba. I pray that we understand what God is talking to us. Kama ni sadaka unatolea. Na leo kuna wahubiri wengi sana hapa kwa madhabahu. Sielewi what is happening here. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mtu mwambie toa ikiwa ni dhabihu. Sio angalia mtu mwambie toa ikiwa ni dhabihu. Give it as a sacrifice. Waliambiwa kama ni sadaka ya kuteketeza, hii ni ya kuchoma, iende harufu yote mbele zake Mungu, na yeye Mungu atasikia harufu hiyo, hakuja akubariki. Kile unachotoa leo ni sadaka ya kuteketeza ama ni mabaki uliobaki nayo? You want God to bless you, he will not, because you cannot manipulate God. Kanisa tuko pamoja. Kanisa tuko pamoja. Ndio sababu utapigiwa simu uambiwe toa sadaka ya 20 bob. Hiyo inatosha, Mungu akubariki. Sikatai, but I have a question for you. Is 20 shillings you are offering and burnt offering unto God? Kwa sababu kuna wanaume wameketi on the other side of the phone, wajue kila siku ya maisha yako watakuweka pingu ya kutoanga 100 kila siku. I refuse to be a fool in the kingdom of God. Mimi nimekataa kuwa mpumbavu wa wanaume. I pray for you, may you understand how to walk with God. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Kila madhabahu iko na kuhani, iko na sadaka. Madhabahu ni ya kazi gani? Madhabahu ni ya kutolea dhabihu. Madhabahu ni ya kuweka maagano.
Next Sunday tutakuwa tunazungumza habari ya maagano, kwa sababu kuna watu wanakaa kanisani miaka yote hauwezi kufanikiwa kwa sababu kuna maagano ambayo uko kanisani. Hey pastor, niombee, mimi nimeokoka, lakini kuna maagano haujavunja. Hapo amen, tukifika hapo huwa zinaenda chini, kwa sababu kuna watu wanakuja na nyuki, waliacha wameweka maagano na wake zao kule mashambani. Walipokuja hapa na nyuki, wakakuja wakiwa sisi si mtu aseme amen. You must understand how God works. Saa ingine mimi watu huja na sisemi usikuje kuniuliza ushauri, but there are people who come to me mpaka mimi nawahurumia. Yani nasema Mungu wangu, will these people ever understand how God works? Yani I just pity people. Yani nakaa hivi nasikia huruma tu. Nasema Mungu wangu, hawa watu, it is like what is in 2 Timothy, is it chapter 3 verse 17? I believe. Let me read this for you. Verse 7. Because we have such kind of crowd of people wanaosema wameokoka. Paul talks about them and he says, these are people who are always learning and never able to come to the knowledge of truth. There are people I pity. Yani kuna watu nakaa hivi nahurumia. Mtu amekaa kanisani Sunday baada ya Sunday, ever learning, notebook, ako na CD za Apostle Kimani, ako na CD za Apostle Lai, ako kila asubuhi anasikiliza, usiku akilala anaweka redio hapa asikize Pastor Mwiti. Lakini maandiko inasema kuna watu uishi kusikia, uishi kusoma, lakini hayo mambo haiwasaidii. Oh my God, I pray that it shall not be you. Nasema, I pray that it shall not be you. There are people who are ever learning. Muulize ile ujumbe ilihubiriwa CITAM 2003, atakuambia. Has it helped us? Has coming to church helped us? Has coming to church delivered us? Has coming to church changed our lives? Has coming to church made us and different people? Has coming to church transformed our lives? Why? Ni kwa sababu kukutana na Mungu lazima uwe kwa madhabahu. Na ndio maana nilikuambia the first altar is your life. Maisha yako, mwili wako lazima uwe ni madhabahu ambayo Mungu anaweza kutembelea. Acts chapter 19. Turudi kwa maandiko ya siku ya leo. 20 minutes of preaching. I feel now we have a ground to begin. Turuke twende mstari wa 10 na ngapi? Wacha nikuambie mstari ili tusikae sana hapo kwa hiyo maandiko. Let us jump. Oh God help us. Mungu atusaidie jamani tupate kumuelewa. Dunia isiishi kuuliza kwani Mungu wetu alienda wapi. Yaani hakuna vita tutashinda. Yaani hakuna chochote tutawahi inuka hivi tuseme hii tumeona Mungu. Yaani hakuna majaribu utawahi kujishindia ndanda. Yaani hakuna jaribu hivi utawahi sema hili lilikuja likiwa ni kimwanaume kiko na pesa na nikasema staki. Yaani kwani hakuna jaribu hata moja hivi wewe utawahi shinda useme hii hapa karibu niende, ni Mungu amenisaidia nimeponyoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani wewe hakuna mahali mtawahi kaa na Mungu umwambie Mungu, tazama nimeteseka, nimesimama, nimekataa dhambi, Mungu sasa kuja unibariki. What is this story is always Pastor, you know I fell. Pastor, I was tempted. Pastor, you know. Kwani hakuna hata siku moja, my brother, utawahi kushinda? Hakuna hata siku moja hivi usimame useme hii jaribu nimekuonea mbali, nimekukataa kwa jina la Yesu, I shall stand. And we want God to work in our lives. And we want God to move in our lives. And we want to see the Lord in our lives. Let me tell you, chochote kiovu kinafanyika, kinafanyika kutoka kwa madhabahu, na hiyo madhabahu iko na kuhani. Let me teach you this about the priest of the altar. Acts chapter 19 and verse number 21, because of time. Verse 20, sorry. So the word of the Lord grew mightily and prevailed. When these things were accomplished, Paul purposed in the spirit, when he and passed through Macedonia and Achaia, to go to Jerusalem, saying, I have been there. After I have been there, I must also see Rome. So he went into Macedonia, two of those who ministered to him, Timothy and Erastus. But he himself stayed in Asia for a time. And about that time, there arose a great commotion about the way, that is Christianity. For a certain man, this is my message today, a certain man named Demetrius, a silversmith, who made silver shrines for Diana, brought no small profit to the craftsmen. He called them together with the workers of similar occupation and said, Men, you know that we have our prosperity in this trade. Moreover, you see and hear that not only in Ephesus, but throughout almost all Asia, this Paul has persuaded and turned many people, saying that they are not gods which are made with human hands. So, not only is this trade of ours in danger of falling into disrepute, but also the temple of the great goddess Diana may be despised and her magnificent destroyed, whom all Asia and all the world worship. Now, when they heard this, they were full of wrath, and they cried out, saying, Great is Diana of Ephesus. Oh my God. Father, I pray that the power of the Holy Spirit will deliver us from all idolatry and every wicked altar that is raised up in our generation. Maandiko inasema Paul ameingia katika mji wa Efeso, amehubiri injili katika mji wa Efeso, na watu wameanza kukubali Yesu. Watu wa Efeso walikuwa wanatawaliwa kutoka kwa madhabahu, kwa sababu kazi moja ya madhabahu ni kutawala watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali kuna madhabahu iliyoinuka, kuna submission iliyo mahali pale. Are we together, church? Paul anaingia Ephesus, anakuta watu wanainama wakiabudu sanamu ya Mungu anaitwa Diana. Kila mji mzima, iwe ni watu wakubwa, iwe ni watu wadogo, wote wanainamia sanamu ya Diana. Wakubwa, meya awe ni governor pamoja na senator, wote wanainamia Diana. I am repeating this to tell you ya kwamba madhabahu ya kishetani, haijalishi masomo yako, haijalishi cheo chako, haijalishi unatokea wapi, kama yameinuliwa lazima utayainamia. Pamoja na kutoka kwako kwa ofisi, lazima utayainamia. Mimi niko hapa kutangaza, we are raising up an altar of Jesus Christ ambayo haitakubaliana na madhabahu ya mashetani. Maandiko inasema watu waliinamia Diana. Paulo akafika pale akawaambia, hapana, hii miungu sio Mungu, nimekuja niwaonyeshe habari za Mungu aliye hai. Akawahubiria habari za Yesu Kristo. Biblia inasema watu waliinuka wakasema, hapana, kuhani wa ile madhabahu anaitwa Demetrius Akainuka akasema, hapana, hatutakubali pesa zetu zipotee, hatutakubali biashara yetu ipotee. Maandiko inasema akaanza kuchochea watu wakataane na injili ya Paulo, kwa sababu yeye ako na pesa anapata, watu wakiabudu Diana. Nimekuja nikuambie, madhabahu yote unainamia, hata iwe ni ya jamii na ukoo, kuna watu wanafaidika, kuna watu wanafaidika kule, na mimi nako hapa tuseme hatutainamia madhabahu ya Demetrius, hatutainamia madhabahu ya Demetrius. Wengine wetu hapa tuliwekwa juu ya madhabahu iliyo na uchafu, iliyo na uchawi, iliyo na anasa. Hata ukijaribu chochote hakiwezekani. Naomba Mungu akusaidie uweze kupokea ukombozi wako, maana kila madhabahu iko na kuhani wake. Ndio maana mtu ameokoka, unajaribu kuacha ukahaba, hauachi, ni kwa sababu kuna madhabahu ya ukahaba iliyo kwenu, iliyo na nyuki. Ukijaribu kusimama inakurudisha nyuma. That is why lazima uelewe madhabahu ya Yesu Kristo, ukiwa juu yake malaya wananyuki hawatakuweza. Sema amen kama unanisikia. Tumekataa kutafutia watu pesa, nyumba zetu zikiwa na njaa. I come to declare in the name of Jesus, waume zetu, ndugu zetu wanaostahili kutulisha, mali zao, pesa zao hazitaingia kwa madhabahu ya ukahaba katika mji wa Nanyuki. And today in Jesus name, ninatangaza kila ajifanyaye ya kwamba ni Demetrius, madhabahu ya ukahaba, madhabahu ya uchafu, madhabahu ya uchawi, we set it on fire in the name of Jesus Christ. Somebody shout yes. Kuna kuhani juu ya kila madhabahu. Kuna kuhani juu ya kila madhabahu. Mtu mmoja aliniambia, sijui kama ni ukweli, ya kwamba makahaba wengi walio Nairobi walifanyia training Nanyuki. Sijui kama ni ukweli. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Ndio sababu hata katika familia shida iko kwa watoto wadogo to teenagers. Tumeanza kujua vitu ambavyo hatulijua tukiwa college. But we come to declare we are raising up an altar of Jesus. I say we are raising up an altar of Jesus in this city of Nanyuki. Hii madhabahu, kila madhabahu iko na kuhani. Ndio kuhani akiwa na nguvu, hata kanisani watu hawana adabu, watu hawana aibu kufanya uovu wote, na wanakuja tu, yani kwa sababu hakuna nguvu tena. Mimi nasema Redeemed Gospel Church, uovu lazima uondoke. Nasema uovu lazima utashindwa. Nasema haya madhabahu lazima iwe matakatifu. Mzee, wacha upuzi wa kutuambia ulijaribiwa. Tunajaribiwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda kufanyia uovu, ni kanyumba tu kako next kwa plot, my friend. Kuna wengine tuko na manyumba kilometers and kilometers from here, hazikawi na watu, hakuna mtu kwa compound. We can do anything and nobody will ever know, lakini tumeamua kusimamia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na magari tunaweza kufunga vioo na tuweke watu tusafirishe. Wacha wewe unaweka kwa baiskeli, kila mtu anaenda akiona ndiye yule, ndiye yule, ndiye yule. Kuna watu walio na magari wangefunga vioo, hakuna mtu angejua ni nani wamebeba, lakini tumeamua kumsimamia Yesu. Hey, tumeamua kusimamia Yesu. Ni Yesu tumeamua kutembea na yeye, ni Yesu tumeamua kusafiri na yeye. Hey, haleluya. Haleluya. Piga mtu high five, mwambie ni kuamua.
Ni kusimama kwa madhabahu, kwa sababu kila madhabahu iko na kuhani, na tumeamua madhabahu ya Yesu haitakosa kuhani like. Nasema madhabahu ya Yesu haitakosa makuhani Nanyuki. Nasema madhabahu ya Yesu haitakosa makuhani katika mji huu, kwa sababu wale ambao wanafaidika kwa biashara ya Diana, tutafunga biashara zao. Nasema tutafunga biashara zao. Wanaofaidika na pesa za waume wa watu, tutafunga biashara zao. Wanaofaidika na pesa za watoto wa watu, tutafunga biashara zao. In the mighty name of Jesus Christ, tunatangaza ya kwamba hawatapendeza, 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 hawatapendeza. Tunasimama kutangaza biashara zao hazitapata wateja in the name of Jesus Christ. Tunasimama Nanyuki tukisema madhabahu yaliyowahi kupandwa Nanyuki hii, watu wanakuja hapa wakiwa familia iko sawa, baada ya miaka 3 wameanza kutoana macho. Tunasema in the name of Jesus, Nanyuki tumefika, Nanyuki tumeamua kuokoka. We shall remove the altar of Demetrius na tujenge madhabahu ya Yesu. Sema haleluya kama unanisikia. Patia Yesu sadaka ya makofi. Hey! Hey! Diana umetuzoea. Diana umetuzoea ya kwamba mpaka kwa madhabahu watu wanaweza lala kwa uzinzi na wakuje kwa madhabahu. Mimi kufunga ile nafunga na kuomba ni Mungu nipatie upako wa Peter, ya kwamba nikiangalia mtu namna hii aliye katika uongo aanguke akufe, asas wampeleke mochari, ibada iendelee. Sema haleluya kama unanisikia. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Mimi siko katika level ambazo ni za kuwaza mambo madogo madogo. Nataka kuona mtu akiwa amekufa na ibada iendelee. Lazima tuache mchezo kanisani, kwa sababu hatutapotezea wengine wakati wao. Kuna watu kama ni dhambi wangekuwa wamezitenda hata wakiwa ng'ambo, lakini wanasafiri wanarudi wakiwa wanasema bado nimeokoka. Wacha kututisha na tuusherati tualike hapa. Wacha kututisha na tupesa ya 10,000 hapa. Tumeona pesa my friend, tumegusa pesa my brother, tumetembea na pesa kwa mifuko. We ukishika 10,000 unataka kuonyesha kila msichana, you know I've got the money. 10,000, shame. Lazima kanisa liwe kanisa. Salimia mtu mwambie lazima kanisa liwe kanisa. Sema kwa sauti, lazima kanisa liwe kanisa. Nasema, sema kwa sauti, lazima kanisa liwe kanisa. Kwa nini leo watu wanaenda kutafuta maombi? Ni kwa sababu watu walisahau madhabahu sio haya. Hii nyumba yote ni madhabahu. Mahali Mungu hukutania na watu wake, hapo ni madhabahu. Tunastahili kuingia hapa, nguvu za Mungu zishuke kuanzia kwa ile kona hadi kwa ile kona, watu waanze kupona, miujiza ianze kufanyika, viwete waanze kutembea, kwa sababu nyumba ni madhabahu. And I am praying in Jesus' name, Lord, may you make this house your altar. Wewe Mungu ushukao na moto ulao, Bwana shuka katika nyumba hii. Mungu ushukao na moto ulao, shuka katika nyumba hii Jehova. Tumechoka kukaa katika ukavu, tumechoka kutembea katika unafiki, tumechoka kuongozwa katika unafiki. Oh Lord our God, arise, oh my God, let your enemies scatter. Arise, oh my Father, let your enemies scatter. We need to see your power. We need to see your glory. We need to see your force. We need to see your power in this city of Nanyuki. We need to see your power in the name of Jesus. Oh my God, hatutapotezeana wakati hapa.
Oh, shakabaganda bazikantayama. In the name of Jesus Christ, Son of the living God. Hatutapotezeana wakati. Mzee, hatutapotezeana nafasi hapa. Wengine wetu hatulali. Hatutapotezewa wakati na watu ambao hawako tayari kubadilika. No. Let the fire of God consume the wicked so that the righteous can know there is a God in heaven, so that the fear of God can come back to the church. Hallelujah. Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima wapendwa tufanye uamuzi. Kama tutaona Mungu, makanisa imegeuka kuwa social clubs. Makanisa imegeuka kuwa mahali pa watu tu kukutana na kusalimiana. We have so many people we can greet elsewhere. We have so many people we can hug elsewhere. If this place does not reproduce results, then it is not an altar of God. Kwa nini madhabahu ikose results? Ni kwa sababu hakuna dhabihu inatolewa. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, kuanzia siku ya leo, chochote tufanyacho, wacha kiwe ni dhabihu mbele zake Mungu aliye hai. In the mighty name of Jesus. Oh my God. Oh my God. Hatutapotezeana wakati. Nasema hatutapotezeana na wakati. Nasema hatutapotezeana wakati. Nasema Redeemed Gospel Church hatutapotezeana wakati. Yule aliyekuja hapa kutafuta Mungu lazima amuone Mungu. Nasema yule anaamka kwa nyumba yake akikuja kuona Mungu lazima amuone Mungu. Sema haleluya. Akina Akana tunawapeana nje kwa sababu Mungu anaambia Joshua, mkiingia kwenye ile mji msiguze chochote. Jamaa anaitwa Aka anachukua vitu anabeba, wanaenda mji wa pili, wanatandikwa kama mbwa, wanarudi nyumbani. Joshua anauliza Jehova, tulifanya makosa gani? Mungu akamwambia kuna mmoja wenu, my God, yani mmoja wetu. Joshua anauliza God, do you mean mmoja? Yani ni mmoja amefanya wanajeshi wetu wakakufa. Joshua akasema, Mungu nionyeshe huyo saa hii. I pray may God open our eyes. Na mimi naomba Mungu aliye mbinguni, hakuna dhambi unaitwa kiongozi utatendea kwa siri, itaonekana. Nasema itaonekana. Hauwezi kuwa usher Alhamisi uko kwa manabii. I pray in the name of Jesus. Hiyo nyumba ukiingia itashika moto, na tutakuja pale kushuhudia tukisema, oh yeah, huyu ndiye alikuanga usher wetu Sunday. Tumekataa uovu, tumekataa hypocrisy in the church. Nasema tunakataa unafiki kanisani. Nasema tunakataa unafiki kanisani. Nasema tunakataa unafiki kanisani. Hatutapotezeana wakati ya kwamba ukiamuka hapa saa hii unakimbizwa na watu kama watano uliowakopa pesa ukapotea. Potelea mbali na unafiki wako in the mighty name of Jesus Christ. God help us in the name of Jesus. Maana tunataka kumuona Yesu. Hatukuja njoo, hatukuwa na mahali pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Siko hapa kwa sababu hakuna mahali pa kwenda. Kijana yangu anasoma Nairobi, tulishauriwa tuwapeleke shule leo kwa sababu kesho hatujui maandamano itakuwa namna gani. Nikasema mimi sioni na maandamano, siwezi acha kanisa nikiogopa Raila, mimi siwezi acha ibada hati naogopa watu wa maandamano. Nitakuwa Nairobi kesho, nitarudi hapa nikiwa salama kwa sababu kuna malaika wanilindao. Nitapita na gari katikati yao na Fika shule na nitarudi hapa salama. That is the God that I serve. A thousand may fall on my side and 10,000 on my right, lakini itapita katikati yao. Hausemi amen maana unanihurumia, naweza kufa kesho. Sitakufa. Jumatano nitakuwa hapa nikihubiri Injili. Juma wake lazima nione rehema zake, lazima nione ushindi wake. Mtu aseme haleluya. Nani mimi niogope kile wengine wanaogopa? Not me. The Bible says the righteous are as bold as a lion. The wicked flee when no one is chasing after them. Ukijua Mungu hayuko na wewe, toroka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama kwa madhabahu ya Jesus. Sizungumzi habari ya hapa nimesimama. Niko kwa madhabahu ya Yesu iliyoinuka, Waibrania sura ya 8. Tusome hapo kidogo kabla hatujamaliza. I feel the fire of God here and I pray that the people will understand this ministry, this work that we are doing, ya kwamba sisi si watu wa kutoroka, wengine wakitoroka. Pana namna gani? No. Now this is the main point of the things we are saying. We have such a high priest. Nimesema kila madhabahu iko na kuhani. Ya mashetani iko na kuhani, na yetu iko na kuhani. Yeah. We have such a high priest who is seated at the right hand of the throne of the majesty in heavens. Kuhani wetu hayuko hapa. Kuhani wetu mkuu ameketi kule juu. Makabazika takabozekata. Makuhani za wachawi, wachawi na waganga wako Liki. Kuhani wangu hakaangi hapa Liki, hakunywi supu ya Liki. Kuhani wangu ameketi kule juu. Kuhani wangu yuko kule juu. Ndio sababu wachawi na waganga sio kitisho kwangu. Hey, haleluya. Kuambia siku moja vile nilipigiwa simu na askari hapa asubuhi mapema, akaniambia pastor, huku ni kubaya. Nikamuuliza sonja iko nini? Akaniambia pastor, mimi nimeenda nikitaka kutoka nikakuta nyungu imewekwa hapo juu ya ngeta, hapo juu ya Kayafa kuna nyungu iko hapo. Nikamuuliza nini iko ndani? Sonja akaniambia pastor, kuna panya iko ndani imekufa. Nikamwambia sonja, hizo sio vitu za kunitafutia. Hiyo gonga na fimbo urushe huko kwa mtaro. Ile siku utaona angaa kikobra, yani kikitu, yani ile siku utaona kikitu cha maana. Sisi watafute angaa kitu ya kujaribu nayo, lakini panya aliyekufa. Nikamwambia sonja, hiyo hauhitaji kunitafuta, gonga rungu, tupo huko kwa barabara. Hey, pastor, nikamwambia sonja, mimi ndio nimekuajiri. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Madhabahu yote ya kina Diana, madhabahu ya wachawi, makuhani waitwao Karumanzira, makuhani waitwao wachawi na waganga, makuhani waitwao manabii wa uongo, tunawamali huu. Sema amen kama unanisikia. Nasema sema amen kama unanisikia. Sema amen kama unanisikia. Anoint us in Jesus name. Wanaoenda soko mpokee upako kwa jina la Yesu. Mkifika kule sokoni, paka zilizofugwa kule za manjino, paka iliyofugwa kwa ploti zenu, mkiingia kulizofugwa kwa ploti ya kwamba hauwezi kulala, zinatembea. Oh my God. Kwa nyumba yangu nafikiria nitakuta hivyo, lakini sijafika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani aliamua kutembelea mtumishi mmoja wa Mungu live. Mzee ameamka asubuhi, anashuka sitting room, kuna kagiza, akakuta kipepo live, si ndoto, Kipepo chenyewe kimeketi hapo kwa sitting room kwa kiti yake. Haleluya. Haleluya. You know, huyo mzee alikasirika, akashindwa nyonge hii pepo, akashindwa ifanye namna gani. Aliangalia tu akaiambia, wewe wacha nirudi huko, nikishuka uwe umejipea shughuli tu, yani nisikupate hapa tu. Mzee akageuka akarudi bedroom, akiteremka akakuta pepo ilienda. Haleluya. Kama ni wewe ungefanya namna gani? Pastor, hii pastor, mafuta, kimbia pastor, ndio hii I pray for you. Receive the anointing of the Holy Ghost. Receive the anointing of the Holy Ghost. That wherever you go, cast out the devils, heal the sick, raise the dead. In the name of Jesus. Kemea mashetani ukiwa kwa jikoni kwako, kemea mapepo. Hata ikikukuta bathroom, kemea mapepo. In the name of Jesus. Leo tunasikia watu wanakufa wakiwa wanaoga. Yaani mtu anaingia bathroom, yaani shetani ni mchafu. Unatolewa bathroom mzima mzima kwa sababu pepo ilikuua kwa bathroom. Hata kama ni kufa kwa jina la Yesu Kristo, hatutanyongwa na mashetani kwa bafu, hatutanyongwa na mapepo tukiwa tumelala. In the mighty name of Jesus Christ, tumekataa nguvu za giza, mapaka na manyoka yaliyofugwa mji wa Nanyuki. We declare your death now. We declare your death now. We declare your death now. Hallelujah. We have a high priest. Wachawi ni makuhani wa mapepo na shetani. We have a high priest. Oh my God. Pastor, where are you talking from? I'm talking from the office of the high priest in heaven. Oh my Father, hakuna mchawi awezaye kuroga mtu ambaye anaongea akiwa in the office of the high priest in heaven. Uchawi wao hauwezi kupita likie. We have a high priest. Sema hallelujah. Tuendelee mstari wa pili kwa haraka, tuende tumalize. In the name of Jesus. Who is this high priest? A minister of the sanctuary and of the true tabernacle which the Lord erected and not a man. Verse 3. And for every high priest is appointed to offer both gifts and sacrifice. Every. Haikusema kuhani Yesu. Ilisema every high priest is appointed to offer a sacrifice. Ndio sababu ukienda kwa hiyo mtu unaita nabii wako, ukienda kwa hiyo diviner, lazima uende na kitu umebeba, because the work of the priest is to offer sacrifice. Na anakuambia lazima ukuje na mnyama akiwa hai. Wacha kuniangalia kama hujui hizi story na ulipeleka juzi. Anakuambia lazima ukuje na mnyama akiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anapochukua mnyama akiwa hai, anachukua uhai wako. Sasa mbona umenyamaza? Haleluya. Anapochukua kilicho hai, ukisoma the book of Leviticus, kulikuwa na kitu kilikuwa kinaitwa scapegoat. Scapegoat, yani mbuzi wa kutoroshwa. Nafikiria ndio Kiswahili sawa. Scapegoat. Scapegoat ilikuwa ni sacrifice ambayo watu wakitenda dhambi wangekuja waweke mkono juu ya mbuzi, wangechukua mbuzi waweke mikono juu ya huyo mbuzi, alafu yule mbuzi angechapwa viboko atoroke. Kumaanisha in the spiritual realms, uhai wa hawa watu waliotenda dhambi umeingia kwa ile mbuzi na umeondoka kwenye kambi ya Israeli, umeenda. Ndio sababu then Aaron shall cast lots for two goats, one lot for the Lord. Oh, thank you. Thank you IT. Situpigia watu makofi. Then Aaron shall cast lots for the two goats, One lot for the Lord. Mbuzi wanaletwa wawili, kura zinapigwa. Mbuzi moja ni wa kutoa dhabihu, mwingine anaitwa scapegoat. Haleluya, haleluya. Ndio sababu tulikuwa tunaenda shule, tukishikwa na makosa tunawekelea mtu, ananyoroshwa viboko, ananyoroshwa viboko, akirudi anatuambia, "You used me as a scapegoat." This is the scripture. Haleluya. Scapegoat ni kitu ambacho unawekelea makosa yako, kinalimwa na hiyo makosa, wewe unakuwa huru. Wangapi walifanya hivyo shule? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Siku moja mwalimu alikuja shule tukiwa sijui darasa la ngapi. Sisi tulikuwa tunaenda shule asubuhi saa 7, tunaenda nyumbani kula lunch, alafu tunarudi saa 8 na ni mbio. Yaani watoto wa leo wamebarikiwa. Si mwambia hawa watoto wa leo wamebarikiwa. Yaani wao ni kula shule, yaani hapo sisi ni kutoka nyumbani tuende shule miguu turundi. Sasa tulipoenda lunch, dada mmoja tulikuwa tumekaa na yeye kiti moja. Nilikuwa naonyesha my wife hiyo dada the other day, tulikuwa na yeye seatmate wangu. Sasa tulipoenda lunch akakuja na mahindi ya kuchoma. So alipokuja na mahindi ya kuchoma, tumeketi hapo kwa darasa, mwalimu akaingia, akasikia harufu ya mahindi ya kuchoma. Akauliza, ni nani huyo aliyebeba mahindi ya kuchoma? Dada alichukua ile kama mahindi, maana tumekaa kwa kiti hivi, akaniwekelea hapo kwa mguu. Mpaka leo nikimwona unamwambia ulifanya nikachapwa. Yaani nilinyoroshwa viboko. Nilinyoroshwa viboko. Mimi mahindi yenye sikukula, lakini ilifanya nikatandikwa. To make matters worse, mama yangu alikuwa mwalimu in the same school. Leo mtoto akichapwa shule, mzazi anakuja kuteta shule. Sisi ungeenda nyumbani umechapwa na mwalimu. Woi, Jesus, afadhali hata usiseme. Kwa sababu kabla haujaelezea ni nini ulikuwa unachapiwa, mama amekuongeza viboko zake, ueleze hiyo ilifanya uchapwe nini. Hiyo ni ya kueleza. Sasa haja kuchapa yake ni kwanza ueleze ulikuwa unachapiwa nini. Haleluya. Leo gusa mtoto wa mtu. Hey. Watoto wamekuwa mayai. Ndio sababu wanaenda high school wanakataa kusoma. Eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu hawajui maisha ngumu. Uliwatetea, ukawatetea, ukalia. Yaani mtoto, hey, ni mtoto wangu. Ni ngoja ile siku hatakuwa mtoto wako. Atakuonyesha si mtoto. Tuachane na hiyo. Tuongee mambo ya scapegoat. Haleluya. Sisi tulielewa. Rudi hapo tu, rudi hapo tu, rudi hapo tu. Aaron shall cast lots for two goats, one for the Lord and the other lot for a scapegoat. Kazi ya scapegoat ni gani? Ya kwamba yule mtu aliyefanya dhambi anastahili kuuawa, akuje kuhani aweke mikono juu yule mbuzi, alafu afukuze yule mbuzi, alafu dhambi za huyo mtu zitaenda na hiyo mbuzi. Ndio sababu leo ukiitwa mahali, ukiitishwa kitu, unaambiwa kuja na mnyama akiwa hai. Kwa sababu gani? Uhai wako uko kwa yule mnyama. Na unaenda anakuambia nipatie wewe mwenyewe. Dada aliyetoka kusikia Pastor Mwiti akihubiri, anachukua kuku anasema, "Hey, shika." Halafu Sunday anakuja, "Oh pastor, ninaota nikifukuzwa na manyoka." Ndio urundishe kuku ingine. Enda ununue ingine urundishe. Uhai wako ulikamatwa. Maisha yako yalikamatwa. Kama ulipeleka ya kwanza, hata ya pili peleka. Sababu hukuniuliza kama mimi nakunywanga supu nikakuambia inaniharibikianga tumbo. Haleluya.
One for the Lord, the other one for the scapegoat. I pray that we understand these things that happens on the altar. Ya kwamba yule mnyama uliyepeleka, mtu ameshika uhai wako kiasi kwamba anaanza kucontrol. Point ya kushika kabla hatujamaliza ni kwamba altars are established for control. Altars are established for control. Ndio maana kila mtu kwa mboma, kama kwenu kuna madhabahu ya kuabudu watu waliokufa, ya kuabudu vitu ambavyo hauelewi, hata yule aliye ng'ambo akifika anakaa kama nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukiwa kuna madhabahu ya umasikini, unatoka na nyuki na suit, unabadilishia kwa barabara. Una ndani yako unajiambia, unajua sitaki watu wanione nikiwa na suit, watafikiria ni kiburi. Si watu, ni madhabahu inazungumza hapa, akuvali yangu suit. Inabidi utoe suit na ubae rinda ambaye haina mbele ama nyuma, inakaa kama wale watu tu wako huko, kwa sababu kuna madhabahu inazungumza pale, inasema hapa kuna kuhani yuko hapa. Ukifika pale kuna mtu yuko pale masikini amekuliwa mpaka na jigas, lakini kabla haujaenda kwako lazima uingie kwake. Mimi sijasema ni nani, haleluya. Useme pastor, unaona nyanya yangu. Hapana, mimi sijasema ni nani. Lakini kuna ile kanyumba kabla hata hujafungua nyumba yako, kuna mtu lazima upitie kwanza usalimie. Altars are established for control. Praise the name of the living God. Nasema praise the name of the living God. Akisummon watu hivi siku moja, aseme mbai jioni ninataka wote muwe nyumbani. Na ni mtu ambaye hata viatu hana. Hata walio ng'ambo watakata tiketi ya ndege hiyo usiku. Because altars are established for control. Gusa mtu muulize, who controls kwenu? Who controls? Under whose control are you? Ndio sababu mimi hufanya bidii, ingawaje I'm the last born, I'm in control of our home. Are we together? Are we together? Hey pastor, mimi ni mdogo kwetu, I'm the last born, but I'm in control kwa sababu sitaki madhabahu mengine inuliwe pale. In the mighty name of Jesus Christ, nobody shall raise a wicked altar there. Mtu aseme hallelujah kama unanisikia. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Juzi mtu akapita pale akaniambia, pastor, baba yako ameaga 2 years na hatujafanya ukumbusho. Hey, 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 hata hapa kumefunikwa. Ukumbusho kwa nani? Yaani mimi nikuja kwa. Hey pastor, unajua hii ni tamaduni za kwetu. Ni kwa sababu ya madhabahu inayokukalia ukifika kule. Sukuma mtu muulize, bado uko na pastor ama umekasirika? Bado mko ama namna gani? Praise the name of the living God. The Bible says the living has got no business with the dead. I say the living has got no business with the dead. I say the living has got no business with the dead. Waliokufa wamekufa, walio hai wako hai. Mtu aseme haleluya kama unanisikia. Wengine hapa ukifika nyumbani, mahali ya kwanza ya kusimama ni kwa kaburi ya mama yako. Nilikuwa naenda kuona tu vile inakaa, si kuona. Sema, mlikuwa unaenda kufanya nini? Kuna nguvu hukuvuta kwa sababu kuna madhabahu iliyoinuliwa mahali pale. Mimi nakuombea mchana wa leo, may you overcome every wicked altar that rises up against you. I want to tell you, hata kanisani, nimalizie na hii. Si nimalize na hii tuende nyumbani. Si tumeomba na tukawasifu. Even in the church, wicked altars can find their way in.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara ya kwanza ya uchawi ni control. Tuko pamoja? Mnakaa kwa group, lakini kuna mtu maoni yake lazima iwe ndiyo itachukuliwa. Nyamaza hivyo tu mpaka tuende nyumbani. Haleluya. Yaani maoni yake kama haijachukuliwa hakuja kuwa na mkutano hiyo siku. Mtu atakaa nyamaze, ufikirie ni hekima, ni madhabahu ina charge. Muongee, akae asikize, akae, yani mupoteze wazee mpaka mkunywe maji. Alafu mtu ainue, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mimi hiyo mambo mmeongea yote ninaona kama haina Mungu. Yaani, hey, Jesus Christ. Na ukijaribu kusema hapana, mimi naona hata mnitaki kwa hiyo ushirika, kwenda. The first sign of witchcraft is control. Nasema the first sign of witchcraft is control. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Witchcraft can find itself right in the church. Nitahubiri hapa, nihubiri hapa, nifunze hapa, kutokee mtu ashike watu watatu aweke pale. Achana na hiyo mambo ya pastor. Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Mchawi. Because the witch seeks to control your life. And I pray for you, don't be under control. Nasema usitawalwe na wanadamu. Ninasema usitawalwe na wanadamu. Ninasema usitawalwe na wanadamu. Sema amen kama unanisikia. Kuna watu waliookoka, mawazo yao ikachukuliwa, wakaingizwa kwa utawala. Afadhali nyumba zao ziharibike, lakini watii mtu fulani anayesema. Control of witchcraft. I pray in Jesus' name. Let us lift our eyes unto the high priest who is seated at the high place in the throne of the majesty in heaven. Huyu kuhani Biblia inasema alibeba sadaka ya damu yake mwenyewe. Let's move on, let's move on verse 4. Tusome mstari wa 4 kwa haraka. Nimalizia hapa, our time is over. For if we were on earth, he would not be a priest, since there were priests who offer gifts according to the law. Verse number 5. Who serve as the copy of the shadow of the heavenly things, as Moses was divinely instructed when he was told to make a tabernacle. For he said, see that you make all things according to the pattern shown you on the mountain. Next verse. But now, he has obtained a more excellent ministry, inasmuch as is also the mediator of a better covenant. That's why we pick next time. Kwa sababu juu ya kila madhabahu kuna maagano hufanywa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ya kila madhabahu unashindwa hapa kwetu na vile tumesoma, mbona hakuna mtu anajipea kikombe ya maji? Kuna maagano mahali, kuna maagano ilifanywa. Mtu anashindwa hii Nanyuki, mbona tunaingia hapa? Yani shinda shinda, tuliingia tukiwa tunakaa vizuri, shinda. Kuna maagano ilifanywa katika mji huu. I will teach you that next Sunday. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuombea mpendo unayenisikia leo. May your life be hidden in Christ Jesus our Lord. Madhabahu yote ya kina Diana inakufanya unaolewa ukifukuzwa, unaolewa ukifukuzwa. Si hayo madhabahu ivunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Madhabahu inayokufanya ya kwamba hata ukifanya namna gani huwezi kufanikiwa. I cast Down that altar in the name of Jesus Christ. Unaamka asubuhi unafanya kazi kama mchwa, lakini hauna hata chakula cha kukula. I cast down that altar in the name of Jesus Christ. I break down every force of darkness in the name of Jesus. Ninaomba Mungu atusaidie tukaweze kushinda kila madhabahu izungumzayo kinyume na maisha yetu in the mighty name of the Lord. Wengine waliingia hapa hawana kitu, wakawa navyo. Nimekataa kuishi maskini, nimekataa kuishi maisha ya bure, nimekataa kuishi maisha ya machozi in the mighty name of Jesus. Every spirit of Diana, every wicked altar that has raised up in this city, ninatangaza hayo madhabahu haina uwezo juu yetu. Kila madhabahu ya uovu yaliyojiinua katika mji wa Nanyuki, ya kwamba biashara za watakatifu haziwezi kuendelea, ninatangaza hayo madhabahu hayana uwezo juu yako in the mighty name of Jesus. Mji huu hautazaa mapooza. Tunatabiria mji wa Nanyuki haitazaa mapooza in the mighty name of Jesus. Tunatangazia Nanyuki hatutavuna mapooza, tutavuna mazao katika mji huu in the mighty name of Jesus. Watoto wetu watakuwa salama. Hey, mazika yaba, familia zetu zitakuwa salama. Tunatangaza katika mji huu tunabarikiwa. Katika mji huu madhabahu yote ya uovu haitatuzuia kufika viwango zetu in the mighty name of Jesus. Watoao sadaka, watoao sacrifice za kutuzuia kuendelea, tunawafuta kazi leo. Kila nyoka na paka na panya zilizofugwa za kutuzuia tunaziua leo in the name of Jesus. Kila madhabahu ya uchawi yaliyoinuliwa kinyume na maisha yetu tunayabomoa leo. Madhabahu ya bahari yashuke, madhabahu ya Dagoni yaanguke, madhabahu ya Diana yaanguke, madhabahu ya uovu yaanguke, madhabahu ya uchawi yaanguke, madhabahu ya ushirikina yaanguke in the name of Jesus Christ. Madhabahu yaliyoinuka kuzuia sisi kuendelea tunayateketeza, tunayaangusha in the name of Jesus. Hey, Zakaba Shantayama, kila maagano yaliyofanywa kinyume na maisha yetu tunayavunja leo. Makuhani wote wa madhabahu ya mapepo, makuhani wote wa madhabahu ya wachawi tunawafuta kazi leo. The Bible said thou shalt not suffer a witch to live. Tunatangaza kila mchawi wa maisha yetu, kila mchawi wa boma zetu, kila mchawi wa biashara zetu hawataishi, hawataishi in the name of Jesus. Wasimamao kuzuia kuendelea kwetu hawataishi in the name of Jesus. Tunatangaza a seasonal breakthrough, tunatangaza a seasonal power. Hatutaendelea kwa sababu hawako, tutapita na wao wasimamao kinyume na makusudi ya Jehova juu ya maisha yetu. We crush them, we finish them in the name of Jesus. Oh, mazika yama, inua mikono yako kwa dakika moja, tangaza ushindi wa Bwana. Kila madhabahu yaliyopinga Paulo haikuweza kusimama, tunatangaza madhabahu yote yatupingayo haitasimama, haitafanikiwa. Watoto wetu lazima wataendelea, maisha yetu lazima itafanikiwa in the mighty name of Jesus. We praise your name, we glorify your mighty name, we exalt your holy name. You are worthy of praise. You are Alpha and Omega in Jesus mighty name. Nyosha mikono yako juu. Mazika bakanta kabohu. Wewe si wa kutawalwa na madhabahu yanayoangamiza watu. Wewe si wa kutawalwa na madhabahu ya ukoo na familia. Wewe si wa kutawalwa na akina nyanya walio wazee.
Na watu ambao hawawezi jua chochote. Ulisoma ukasoma shule, lakini leo unatawalwa na watu ambao hawajawahi hata kukanyanga class 1. Tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa maono na mawazo yao. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Baba, tunasema asante. Nyosheni mikono yenu juu. Tunatangazia madhabahu yaliyoinuka katika taifa la Kenya ya kumwaga damu ya watu wasio na hatia. Hiyo madhabahu tunasema haitapata damu ya Wakenya. In the mighty name of Jesus Christ. Tumetangaza amani juu ya Kenya. Tumetangaza amani juu ya Kenya. Walioahidi damu, walioahidi wachawi kuwapatia damu, wapeane yao na watoto wao. In the mighty name of Jesus Christ, the innocent Kenyans will not suffer. In the name of Jesus Christ, we pray for Kenya. Ombea Kenya kwa dakika moja. We pray for Kenya. We pray for Kenya. We pray for Kenya. We pray for Kenya. We declare Kenya is a nation of God. We declare Kenya is a nation of God. We declare Kenya is an altar of God. We declare Kenya is an altar of God. In the name of Jesus Christ, twatangaza Kenya iko na amani. Tunatangaza Kenya haitachomeka. Tunatangaza Kenya haitaungua. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tunatangaza Kenya, baraka za Jehova, amani ya Jehova iko juu ya Kenya. In the name of Jesus. Oh my God. Oh mashakaba, tunatangaza Kenya utafanikiwa, Kenya utaendelea, kuna amani Kenya. In the name of Jesus. Walioahidi kupeana damu ya watu, tunasema hakuna, tunasema hakuna, tunasema hakuna. Waliogangwa, waliofungwa mawazo yao, tunawaachilia leo wakawe na akili timamu. In the mighty name of Jesus. Oh my Father, oh my Redeemer, let your will be done. Let your will be done. Let your will be done over Kenya in Jesus' mighty name. Father, we give you praise. Father, we give you honor. Father, we magnify your mighty name. Oh, thank you, Jesus. Thank you, mighty Father. Thank you for your goodness and your mercies. Tunatangaza amani Kenya. Tunatangaza ushindi Kenya. Tunatangaza rehema za Mungu Kenya. Tunatangaza huruma za Mungu Kenya. In the mighty name of Jesus Christ. Tunatangaza nguvu za Mungu Kenya. In the mighty name of Jesus Christ. Father, we honor you. Father, we glorify your mighty name. In the name that is above every name, the name of Jesus Christ. Father, we thank you today. Father, we honor your name today. In Jesus' precious name. Amen. Tumpatie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nyosha mkono wako, sema in the name of Jesus. Kila madhabahu inayozungumza kinyume na maisha yangu, ninatangaza haitafanikiwa. Kila uchawi uliorushwa kinyume na maisha yangu hautafanikiwa. Kila madhabahu iliyotolewa sadaka ili iangamize maisha yangu haitafanikiwa. Kila kuhani atoaye dhabihu za kuniangamiza haitafanikiwa. Nimemaliza kazi yake, nimemaliza kazi yake, nimemaliza kazi yake. Sema wewe kuhani wa mashetani, wewe kuhani wa mapepo unayetumwa kinyume na maisha yangu, siku ya leo nimemaliza kazi yako, nimemalizana na wewe, hautaniona. Mimi nimeokolewa, mimi nimefanikiwa. In Jesus mighty name, nimesimama kwenye madhabahu yaliyoinuliwa juu ya madhabahu yote, na ninatangaza madhabahu mengine yote haina uwezo juu ya maisha yangu.
In Jesus' mighty name. Patie Yesu makofi mazuri. Nasema mpatie Yesu makofi mazuri. Nasema mpatie Yesu makofi mazuri. Nasema mpatie Yesu makofi mazuri. God bless you. Unaweza kukaa tumalizie hapo because our time.